بسم الله الرحمن الرحيم. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: شهد عندي رجال مرضيون وأرضاهم عندي عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس وبعد العصر حتى تغرب. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة بعد الصبح حتى ترتفع الشمس، ولا صلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس. قال المصنف رحمه الله تعالى: وفي باب عن علي بن أبي طالب وعبد الله بن مسعود وعبد الله بن عمر وعبد الله بن عمرو وعبد الله بن عمرو بن العاص وأبي هريرة وسمرة بن جندب وسلمة بن الأكوع وزيد بن ثابت ومعاذ بن عفراء وكعب بن مرة وأبي أمامة الباهلي وعمرو بن عبسة السلمي وعائشة رضي الله عنه والصنبيحي، ولم يسمع من النبي صلى الله عليه وسلم. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه جاء يوم الخندق بعدما غربت الشمس، فجعل يسب كفارا قريش وقال: يا رسول الله، ما كدت أصلي العصر حتى كادت الشمس تغرب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله ما صليتها. قال: فقمنا إلى بطحان فتوضأ للصلاة وتوضأنا لها، فصلى العصر بعدما غربت الشمس، ثم صلى بعدها المغرب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: شهد عندي رجال مرضيون. Yani maana ade walazilo mashahidi yani kaka rijalun wabli mardiyun, yani hukubulowa shahada zao, yani iyo mardiyun yani ni wantu hukubulowa shahada zao yao hushuhudilo koli zao huhado hutalowa yani nakuoniza yani maana ni namna hiyo. Wa ardahum indi, na muntu yani huwa radhi zaidi mikaka Umar yani radiyallahu anhu, kwa Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Na kwa hada anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam naha. Annahyu maanaye yani maana talabu alkaf ala wajhi alisti'la, yani muntu yani nayo martaba ambo nayo makamu kureba chintu kwamba jabu hizi sifanye iyo asli ya nahi ni namna hiyo, lakini hapa nahi yani maana kakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye rebelo ade naha ani salat, yani rebele Mtume sallallahu alaihi wasallam salowa baada subhi, ay baada ya sala fijiri, hatta tashruqa ash-shamsu, ay hatta iwa chukwao ila zile bomo ndo ilu biqadri rumh, yani hiyo ndio hadwa annahyu irebela muntu kwaye nakhsala baada salati yani subhi, sala ya fijiri chiwayo isalila hata iwa kulawa bomoe iwa nanko kondoka ilu chiwa iwa ndoshe ilu hapo muntu hukadira kwaye nakhsala. Wa baada al-asr, na baada sala la pili nao irebela muntu kwaye nakhsala, yani hiyo sala nta ina sababu maana sotu kulli sala yani sunna mutlaqa. Ama sala icho ina sababu mathalan muntu na kulipa sala na kuilowa ambo mathalan muntu fanyize tawafu kwa make nakhsala baada ya yani ya tawafu sunati tawafu, ayi sala ina sababu juza muntu kwa ina sala hata wakati nahi. Ama iyo sala nta ina sababu ndiyo irebela muntu kwaye nakhsala wakati nahi. Isa tena hii ni wakati ya nahi, yani wakati ya ureboa muntu kwaye nakhsala, hiyo ndio Yani maana sharaqat ash-shams ay idha tala'at, chiwayo ilazile iyo iwa, wa ashraqat idha adaat yani wasaffat, yani ya chiwayo bomoe ndoshe ilu ile welu, hapo adwa ndio sharaqat ash-shams. Isa tena hadithi hii zimo faida. Awal, an-nahyu an salati ba'da as-subhi wal asr, irebela muntu kuwaye sala baada ya sala fijiri chiwaye salile, yani kuwaye na sala ay sala taina sababu irebela, na kadhalika baada ya sala la pili sala taina sababu irebela muntu kuwaye na sala. Amba chiwawe na sababu ambo na qada al-fawat hujuza ile bichintu. Na khuzana kwa hapa yajuzu al-qada al-fara'id fi waqti an-nahy wa i'adati al-jamaa aidan, yani hujuza muntu kuwaye na sala yani wakati nahi, yani qada chiwaye na kulipa sala ya fardhi iyo yaye na kuilowa, ambo na kurudila jamaa. Yani mathalan isa mata wantu au waingi Masjid al-Khaif, yani baada sala fijiri, kwa maka Mtume sallallahu alaihi wasallam wauzize, yani nichiza sala pamoja nasi jamaa, hade sallaina fi rihalihima, yani salle kitu numbani, wanamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala chiwani salile kinu numbani, kanu make nile musikiti ya jamaa kwa chiwani wapete wantu na sala salani nao. Isa tena ina kurudila jamaa, lakini naye salilo haidibi chintu, chiwani na kurudila jamaa naye salilo haidibi chintu. Ambo kadhalika rak'atay tawaf, yani ambo salat aljanaza, yani ambo tahiyatul masjid, yani chiwai muntu inge msikitini, hizo zote yani hujuza. Na kadhalika aidan min fawaidi kullu hukmin ulliqa bisalati almu'tabaru fi'luha la zamanuha, yani ayi hukmi ishikamanishiza na sala iyo maksudi matawe nafanyo sala iyo, suo waktiwe, yani matawe nafanyo sala iyo. Isa mathalan misku sala shipindi kwa make yani iyo kukumbuka ila baada sala la pili taksala, taksala, naam, taksala hada iyo almu'tabar fi'lu sala suo wakti sala. Na khuzana kwa hadithi hii sunnata yani alfajr, yani muntu kwaye nakhsala sunna ya fajri yani qabla salat alfajr. Na khuzana kwa hapa kullu salatin laha sababun yajuzu an yaf'ala fi waqti nahi, ay sala ina sababu hujuza maadamu kwaye nakhfanya wakati ya nahi. Na khuzana kwa hapa rak'atay alqadimu min as-safar wal istikhara, yani muntu isa chiwaye ile ka safari ni sunna kwaye nakhsala rakaa mbili, ni sunna kwaye nakhsala rakaa mbili wakati hiyo takadira sala hiyo takadira sala, na kadhalika salatu istikhara takadira nayo kwaye nakhsala hiyo, yani muntu hujuza kwaye nafanya yani sala hizo kasana hata inazo sababu. Hadithi Abi Sa'id al-Khudri hadi anna Rasulullah kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi qala la salata ba'da as-subhi hatta tartafi'a ash-shams, yani sala haijuzi muntu kwaye na sala baada ya sala fijiri hata iwa kunduka ilu tartafi'a ash-shams, wala salata ba'da al-asr, wala haijuzi muntu kwaye na sala baada ya sala la pili hatta taghiba ash-shams, hata iwa kupotela. Na kadhalika aidan fi waqti az-zawal, nayo haijuzi ni wakati nahi, nayo muntu kwaye na sala wakati hiyo yote irebela muntu kwaye na sala. Kadhalika aidan tena hadithi hii wa fi al-bab hadi an Ali ibn Abi Talib, yani Abdullah ibn Mas'ud wa Abdullah ibn Umar, wantu masahaba wote, wa Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Abi Hurairah wa Samura ibn Jundub wa Salama ibn al-Akwa wa Zaid ibn Thabit wa Muadh ibn Afra wa Ka'b ibn Murra wa Abi Umamata al-Bahili wa Amr ibn Abasa as-Sulami wa Aisha radhiyallahu anha was-Sanabihi. Hadi Sanabihi takasa yani ka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa masahaba au ntapokea hadithi yani maana hii wapokea. Isa tena hadithi Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu hadi anna Umar ibn al-Khattab jaa yawm Khandaq, kwa Umar radhiyallahu anhu yawm Khandaq ile yani muntu ya harbi ya Khandaq, harbi ya Khandaq yani ndio hiyo harb Ghazwat al-Ahzab, walikuwa sana ya yani ya 5 hijra, ilikuwa sana ya 5 hadi baada ma gharabat ash-shams, baada iwa kupotela hadi hiyo Fajaala yasubbu kuffara Quraish, na kwatanda au makufaru Quraish na kwatando, wayaqulu ya Rasulullah, na kwatando, ewe mtume mujitu, ma kidtu usalli al-asra, sikukadira kwami nakhsala sala ya la pili, hatta kadat ash-shamsu taghrub, hatta ikomele kwa iwa inakupotela. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam faqala nabii, wallahi ma salla, hata mi sikusala ba iyo sala, yani ya la pili hata mi sikusala. Qala hadi faqumna, wonte witu chisimeme ila Buthan. Buthan yani ni katika logani iko katika Madina, iyo ado Buthan. Fatawaddaa Mtume sallallahu alayhi wasallam tete udhu lissalati, watawaddana hadi laha, wonte witu nasi shtawadhile. Fasalla al-asr ba'dama gharabat ash-shams, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam salla la pili baada ya iwa ikhpotela. Thumma salla ba'daha al-maghrib, baadiye mubasharatan salile sala ya lakuja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Isa nakozana hapa hadithi jawazu al-qasam bidun istiqsam, kujuza muntu kulapa naye takutuluba kakake kulapa. Isa Mtume sallallahu alayhi wasallam lasile hadi wallahi ma sallaitu, ntaku muntu tuluba kakake kwaye na kulapa, lakini lasile Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwanza nanko idha da'at al-haja, idha chwayo haja yiko muntu kwaye na kulapa, haidi bijintu takadira kulapa. Na kwanza nanko jawazu sabbi al-mushrikin, yani jawazu sabbi al-mushrikin, kujuza muntu kuwatanda makafiri. Kasana hada matai wastanzilo Umar, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam kirire takiza. Na kwanza nanko hapa mashru'iyati al-jamaa, mashru'iyati salati al-jamaa, muntu kwaye na sala ya jamaa hata chwayo wakati ikulasile. Na kwanza nanko dalilu yanbaghi lil-insan an yusalli ghayrahu, yani hujuza muntu kwa mtila, yani furaha muntu mwingine, kwa mtila furaha muntu mwingine. Kasala hada Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa hadi wallahi ma sallaitu, mi sikusala nafsiye ba. Na kwanza nanko hapa jawazu ta'khir as-salah inda al-qital, hujuza muntu kwaye na kuweka chinume sala, kuakhirisha chwa yuko harbi hapo makafiri na Islamu na kulano, haidi bijintu hata chwayo wakati we ilazile sala ntaku ayi dibu. Na kwanza nanko hapa dalilu ala muraati at-tartib fi qada'i al-fawat, yani muntu kwaye na kusala ka tartibu, mathalan chwaye kula sala shipindi na la pili mbele taksala shipindi, kwa maki taksala la pili kupisi mbele. Isa Mtume sallallahu alayhi wasallam salli baada, yani salli wakati ya la kuja baada ya wakupotela ntakwata wa isa iko sala la kuja, taksala la kuja, kwa maki taksala la pili, sala la pili kwa maki tusala la kuja. Na au ni jisio muntu isa chwaye sala yaye imlasilo wako wantu utoshani, mathalan misa imlasile sala la pili, isa sikusala sala la pili lelo, taksala kesho wakati ya sala la pili, ni khalta hiyo. Kasana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam, man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha fala kafarata lahu illa dhalik. Muntu chuwaye, yani lele, ambo riwele sala, mata itakumbuka na asale, tana kafara yingine sho kwa hiyo. Haijuzu kwawe na kulinda hata muntu yingine wakati ya sala hiyo kusala, kasani hata we nayo garanti ka kwawe takukoma wakati hiyo. Tuna garanti. Idhan wakati yawe kumbushiro sala usulawe sala. Na kwa ijuzu kupisa sala hii mbele, tasa sala ije kulipa. Mathalan chuawe sa sala la pili ikhulasile, yingila wakati ya la kuja. Tambe, taksala la pili, kanumaki taksala wakati, yani sala ya la kuja taksalo. Tafanya lamna hiyo, tafanyo. Naam.